Originali kutoka Kingugi, kutoka Mbagala.
Boss kabisa. Mbagala.
Maana nikisema Kingugi nakosea kidogo. Kutoka kwanza Mbagala.
Kingugi kwa Simba.
Mbagala Kingugi. Wananijua, wananitambua hadi Kibulugwa. Kwa Muhaya, TLP, kwa dumba yake, kwa Muhaya, Cambodia, kwa Mnyani, kama mimi nani?
Wanakujua vizuri sana mama Atupewe. Wewe.
Si umenielewa? Nimesema mume namchukua.
Ndio.
Wewe chezea mama
Ndio.
Mume namchukua jamani.
Atupewe.
Itafahamika hapo hapo mbele, itafahamika.
Mpe salamu zake Suzi
Suzi
Salamu zake ziende kwake.
Bale.
Bale.
Yaani mimi na mumewe pamoja na yeye dam dam.
Dam dam.
Yaani mimi na mumewe dam dam.
Ndio. Ndio.
Ila kazi anayo yeye, sio anakula kwa aliko.
Afahali.
Naona mpeni salamu, achukue chakula tuale.
Asinja, asinja.
Yaani ajishukuru.
Je, inatoka wapi wewe Malkia?
Kama taiyatu nimeikaa, kama taiyatu nimeikaa.
Umeipa.
Yaani Mungu ndo kanipa nyota. Si umenielewa eh?
Ndio.
Chezea mama Atupewe tajiri wewe.
Mpaka nitake kuachana naye. Lakini macho kwa macho na mwanaume.
Na Suzi Bale.
Wacha.
Nikikwambia mwanaume keshakula keshashiba anaangalia taarifa habari. Si umenielewa eh?
Unaelewa?
Hiyo imeenda.
Alafu gari limepaki huko ndani, alijulikani linaondoka.
Wewe.
Kwa kweli namuonea huruma.
Wewe mama Atupewe tajiri kabisa.
Wewe ndo kiboko yake.
Mimi ndo kiboko kafika hapa.
Na tupo kwao saizi.
Hapa napoongea.
Tupo kwao.
Tangu asubuhi nipo kwake.
Tupo kwao.
Nipo kwake na geti afungui.
Jiji lao tumelitembelea wenyewe.
Nimegonga.
Watu namjua babu.
Wewe.
Baada ya kuiona isura, naona kaona sura kwenye kitundu cha geti.
Kakimbia Suzi Bale.
Alafu nimepata habari anasema nimemchungulia kwenye geti, eti ana nimemchungulia kwenye geti mtu mwenyewe sio ana mapengo.
Malkia wa Uswazi leo katukimbia. Katukimbia Malkia wa Uswazi.
Sasa nikwambie kitu, katoka kwenye meno kaja kwenye mapengo.
Mapengo babu.
Umeelewa?
Ndio.
Yaani Mungu ana maana.
Suzi Bale kokote ulipo chukua
Aye, kuning'oa meno hatari. Kwa
Ndio.
hiyo.
sababu yeye kula na meno afu mimi na mapengo. Kwa nini atoke kwenye meno aje kwenye mapengo?
Achukue hiyo, Suzi Bale achukue hiyo, aishi nayo.
Basi Mungu ana maana kuniweka jino moja. Yaani haya mapengo.
Chezea Malkia Malkia Mbagala.
Haya mapengo mumewe anayalilia.
Malkia Mbagala. Sikia kidogo Malkia Mbagala imeenda.
Hiyo imeenda.
Ilikuwa aliniambia nikuje kuchukua nikupeleke na nini nikakuweke meno, nimwambia subiri kwanza.
Subiri kwanza tunakuonyesha
Bado kidogo.
Niache nayo haya mapengo nayataka.
kidogo.
Sijui sio unanielewa eh?
Ndio.
Naomba niache kwanza na haya mapengo.
Akuache nayo babu.
Mapengo unacheza nayo, una kazi
Haya mapengo na hili jino.
Yana kazi yake.
nayo.
Haya na shida haya. Haya na shida ndo anapendwa haya.
Ndio. Ndio.
Kwa hapo baadaye mwenyewe atakuweka meno.
Wewe mama Atupewe, fanya kama unaona vile, fanya kama
Mpe salamu Suzi Bale, mwambie
Salamu zake
unaona.
tunamtaka na Mkinda.
namwambia. Ipo siku, ipo na muda wake maalum.
Wewe tarumbeta.
Mkinda na tarumbeta.
Mimi naye macho kwa macho nayo midude. Simwachi Nsindaba.
Umwachi nani?
Simwachi Rafaeli.
Wacha
Macho kwa macho.
Fanya kama
huko huko kwa Suzi Bale babu.
Nyuma Msindaba kokote uliko, zingatia neno
unaona.
Nataka
hilo
Hilo
ukamkomeshe mtu.
kutoka kwa mama wawili.
hilo hilo.
Mbona hichi kiumbe kimechezea?